Hello, karibuni darasani. Leo tutakwenda kubana hairstyle hii ambayo unaiona. Ya unaweza kaniambia kwa upande wenu nywele hii mnahitaji au mtindo huu mnaohitaji, lakini unaweza kubana mermaids, mtu yeyote na akaonekana tu vizuri. Tutakata partition ambayo itakuwa ni tatu. Wakati nakata partition yangu, naomba nikukumbushe kama ni mgeni, hakikisha umekwisha kusubscribe channel hii ya Farida Othman ili uendelee kujifunza mambo mengi hususan katika swala zima la urembo na ususi. So nitapaka gel kwa ajili ya kunyoosha mistari yangu vizuri. Nimekwambia nitakata mistari ambayo itakuwa ni mitatu. Lakini kama unakumbuka ile before, picha ambayo nimekuonyesha mwanzoni kabisa tayari ilikuwa ina mistari ambayo imesukwa. Kwa hiyo tutakata partition zetu hizi tatu. Baada ya hapo sasa ndo tutakwenda kusuka vinywele vyetu, mistari tu vya kawaida. Kwa hiyo cha kuzingatia ni kwamba kisha unasuka mbinjuo ambao utakuwa ni mzuri zaidi. Nadhani tulikisha kuwafundisha jinsi ya kusuka mibinjuo, mistari. Kwa hiyo ni moja kati ya mafunzo ambayo ni endelevu. Tunapokufundisha kitu means kwamba tutorial ambayo inafuata lazima kunakuwa kuna mwendelezo wake. So tutasuka mstari kama hivi. Nywele zinateleza kidogo kwa sababu tumepaka gel, lakini inabidi tu usuke vizuri. Wakati naendelea kusuka mbinjuo wangu sasa, naomba nikwambie kwamba bado tunapokea wanafunzi wapya. Kwa wale ambao mnahitaji kujiunga na kozi nzima ya urembo na ususi, karibuni sana katika chuo chetu. Mafunzo tunayotoa ni ya uhakika na watu wengi wamekuwa wakinufaika na mafundisho yetu. Kozi nzima ya saluni ni shilingi 600,000, lakini shilingi 300,000 kwa ambao utasoma makeup pamoja na kusuka. Karibuni sana sana sana. Yes, so tutaendelea kumsuka mteja wetu mistari. Itachukua muda kidogo, lakini naomba nikurahisishie kwamba tutasuka mstari huu ambao unauona and then tutaenda kuweka nakshi nyingine. Kwa hiyo unachokifanya ukisuka upande huu, utasuka na upande huo mwingine, utasuka kushoto na kulia. Okay? Kwa baada ya kusuka sasa nitakuonyesha ile hatua ambayo inafuata. For me naona niongeze mstari mwingine ili kuipa nywele yangu muonekano ambao utakuwa ni mzuri zaidi. Kwa hiyo kwa wewe pia unaweza ukatumia style kama ya kwangu au ukaongeza nakshi kidogo pia it's okay. Cha muhimu kitoke kitu ambacho kitakuwa ni kizuri. Okay? So kama kuna swali naomba niandikie kwenye comment. Kumbuka nywele yetu tumeshaigawa mafungu matatu na baada ya yale mafungu matatu ndio tunasuka hiyo mistari. Kwa hiyo ni rahisi sana na ni nywele ambayo inaweza kutumia hata dakika 10 na mteja akaondoka amependeza kabisa. Kwa hiyo sio lazima mteja anapokuja ofisini kwako kila siku unamsuka. Jaribu kuwa na vitu vya tofauti kama hivi. Vitu vya tofauti utavipata endapo tu ni mfuatiliaji wa chaneli hii ya Farida Othman. Baada ya hapo sasa tutapaka gel na kuibana nywele yetu kwa juu hapo. Usipake gel nyingi sana kwa sababu gel nyingine zinachafua, kwa hiyo inabidi uwe makini. Paka gel ambayo ni kidogo tu, usitumie magel mengi, kisha laza nywele zako vizuri. Nywele ambayo tutakwenda kuitumia ni ya Afro King, lakini unaweza ukatumia Bambucha, ni zote ni kutoka Darling Tanzania. Hakikisha unatumia nywele ambayo ni ya Darling, itakupa muonekano ambao ni rafiki, muonekano ambao wewe utaupenda pia. Okay? Kwa hiyo tutaanza sasa kuchukua nywele yetu na kuanza kuifunga mabutu. Mimi hapa nimefunga mabutu matatu, lakini haimaanishi ile nywele ambayo unaenda kuibana juu lazima uweke mabutu matatu. Hapana. Unaweza ukafunga hata 6, 7, 8, whatever. Cha muhimu tu unapoiweka kichwani basi hakikisha unaibana vizuri na mteja wako atakuwa na muonekano ambao ni mzuri. Zingatia katika kulaza nywele zako kama hivi ambavyo umeona. Okay? Yes, so let us go, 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 go. Tunaendelea, tunaendelea, tunaendelea. Msichoke jamani, msichoke sana. Sababu kujifunza bwana ni process. Kwa hiyo inabidi tu tuende taratibu ili tuweze kuelewana. So imenichukua muda kidogo katika kulaza nywele yangu sababu nywele inahitaji umakini ili ilale vizuri. Tunaelewana? So tutaendelea kwa kwenda kuitengeneza sasa nywele yetu hii hapa. Nimechukua tu Afro King, nimeichambua na kuifunga mafungu mafungu. Mimi nimefunga mafungu kama 6 hivi. Kwa baada hapo naenda kuyaweka kichwani, unabana na chupio tu kawaida. Umeona? Shikiza na chupio. Yaani kwa sasa hapo kwenye kushikiza ina maana utaangalia wewe na mteja wako labda chupio ngapi zinatosha. Sasa wapenzi wangu. Yeah, something like that. Tutabana chupio kote vizuri.
Kwa hiyo baada ya kubana chupio vizuri, mteja wetu tumeenda kumfanyia makeup. Vifaa vya makeup ni kutoka Farida Cosmetic. Karibuni sana mnunue vifaa kwetu, na ukinunua vifaa kwetu tutakufundisha bure siku 3. Kama unapenda ya style hii, make sure unaandika comment katika sehemu ya comment. Mimi niseme asante na endelea kuwa nasi.